Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vuta ni kuvute ya rindima nchini Marekani kuhusiana na bajeti, huku pande mbili ndani ya bunge zikipata mwafaka wa muda. Mcheza soka wa zamani George Weah aapishwa kuwa rais mpya wa Liberia katika hatua kubwa ya kidemokrasia. Zaidi ya watu 200 wakiwemo maaskofu 10 wamekamatwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na maandamano yaliyoikumba nchi hiyo.
Na katika michezo, mkubwa afundwa. Bingwa namba 6 wa dunia Novak Djokovic akunjwa kunjwa na kubanduliwa nje ya mashindano ya Australia Open na Dogo Chung kutoka Korea Kusini.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kiongozi wa chama cha Democrats katika bunge la Senate nchini Marekani amesema chama chake kitafikia mwafaka na wana Republicans kuhusu muswada wa bajeti ili kuondoa mkwamo wa huduma za serikali ambao umeingia katika siku yake ya tatu hii leo. Chuck Schumer amesema wataunga mkono muswada wa kufadhili serikali kwa muda mfupi, huku akiendelea na mazungumzo kuhusu uhamiaji, haswa hatma ya waliopelekwa Marekani wakiwa watoto. Kabla ya kura, kiongozi wa Republicans katika bunge la Senate Mitch McConnell alisema atashughulikia hoja za wanademokrat kuhusu uhamiaji mara tu serikali itakaporudi kazini.
Majengo ya serikali na idara muhimu zimefungwa baada ya wabunge kutokubaliana kuhusu mswada wa kuongeza ufadhili wa serikali ya kitaifa. Chanzo cha mzozo wenyewe ni hatma ya wahamiaji, vijana walioletwa Marekani kwa njia isiyo halali, watu ambao Rais Trump anatishia kuwafurusha katika muda wa majuma kadhaa yajayo. Wanademocrats wanataka kuainisha hatma yao kwa mswada wa ufadhili utakaoondosha mkwamo wa huduma za serikali.
Are there any senators in the chamber wishing to vote or wishing to change their vote?
Wana Republicans, licha ya kuwa na idadi kubwa zaidi bungeni, wanahitaji usaidizi wa Democrats ili kupitisha mswada huo katika bunge la Seneti.
If not, on this vote, the yeas are 50, the nays are 49. And the motion is not agreed.
Kiongozi wa Republicans ameahidi
And 3/5 of the
Defense spending, disaster relief, and other matters.
kuwasilisha hoja ya wahamiaji kwa mjadala katika muda wa majuma kadhaa yajayo ili kuondosha mkwamo uliopo.
The shutdown should stop today.
Mkwamo huu unatakiwa kuondoshwa leo, na hivi karibuni tutapiga kura itakayotuwezesha kufanya hivyo.
We'll soon have a vote that will allow us to do exactly that.
Hebu tuache kuwaumiza Wamarekani, turudi kazini kwa niaba yao.
So let's step back from the brink. Let's stop victimizing the American people.
Mkwamo wa huduma za serikali nchini Marekani ulifanyika mara ya mwisho mwaka 2013 na ukachukua muda wa siku 16. Wafanyikazi 800,000 walilazimika kwenda likizo ya muda. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, tuungane sasa na mchambuzi Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri wa chuo kikuu katika jimbo la Louisiana nchini Marekani. Dr. Namwamba, naona Senator Chuck Schumer amepata suluhu, lakini ni ya muda tu.
Suluhu ni ya muda, sababu hawa vyama vyote viwili havionekani vizuri machoni mwa wananchi. Kwa hivyo wanajaribu, sababu Republicans wanajaribu kuishia wale vijana waliokubaliwa na kupewa vibali vya kufanya kazi, naye Trump atafuta pesa za kutengeneza ukuta wake. Kwa hivyo wakiweza kukubaliana na kuafikiana itasaidia sana.
Lakini sasa shughuli pengine huenda zikarejea kwa hali ya kawaida baada ya kuzizima kwa siku tatu. Kutakuwa na mabadiliko yoyote baada ya hii suluhu ya muda kweli?
Suluhu ya muda ni kuwa watakubaliana kukaa chini na kutengeneza miswada mipya ya ufanyikazi, utendakazi wa serikali, na wakiwa vile kuwa wamekubaliana kuwa fedha watagawa kulingana na miradi ambayo vyama viwili vinaona kuwa ni vya maana. Kwa hivyo itasaidia kwa muda.
Lakini swala mwiba hasa la uhamiaji ambalo ndio limezua pengine tafrani yote hii litaweza kumalizwa kweli?
Sifikiri litatatuliwa lote hadi tamati, lakini kutakuwa na maendeleo ya kusonga mbele. Ni kusema kuwa hawa wanajua kuwa kama hawalishughulikii hili swala, Kura za katikati zinakuja na chama kile ambacho hakitaweza kusuluhisha neno hili kitashindwa kwenye kura.
Profesa Namwamba, hebu tuambie, siku tatu zimekwenda bila shughuli zozote kuendelea, zimeathiri vipi nchi nzima?
Kuna shughuli aina mbili. Kuna shughuli ambazo zinaonekana kuwa ni za lazima kama polisi, kama forodha, hizo zimeendelea moja kwa moja. Halafu kuna wafanyikazi wengine wa serikali kuu ambao wanasimamishwa kazi, na niyo kusema kuwa hawaonekani kazini na hawalipwi kwa muda huo huo. Kwa hivyo huduma za serikali huwa zinasimama. Nitasema kuwa nusu ya huduma za serikali husimama, ila zile zinazohusika na usalama na pia hali ya afya.
Naam, Profesa Fulbert Namwamba, nadhani tutaliacha swala hilo kwa sasa, lakini shukran sana kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka nchini Marekani. Naam, Profesa Fulbert Namwamba huyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya mkwamo wa Marekani unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zaidi ya wanawake 400 watetezi wa haki wameandamana mjini Nairobi nchini Kenya wakidai katiba itekelezwe inayotaka takriban theluthi moja ya wabunge kuwa ni wanawake. Wakati huu wabunge wanawake ni asilimia 19 tu, hivyo kuangukia kwenye suala la kisheria. Wapiga kampeni wamepeleka mapendekezo yao kwenye ofisi ya Rais Uhuru Kenyatta wakimtaka atoe kipaumbele kuwapa wanawake nafasi katika baraza lake la mawaziri. Polisi nchini Afrika Kusini wametumia mabomu ya kutoa machozi kuvunja maandamano ya wakazi katika mji mmoja karibu na Johannesburg. Taarifa zisizothibitishwa zinasema risasi za mpira pia zimetumika. Wakazi wa Krugersdorp walikuwa wanaandamana kupinga uhalifu na biashara haramu ya kusafirisha watu na dawa za kulevya. Baadhi ya wakazi wanawalaumu wageni kwa kuongezeka kwa uhalifu huo katika mji huo. Makamu wa Rais wa Marekani Mike Pence amewaambia wabunge wa Israel kuwa ubalozi wa Marekani nchini humo utahamia mjini Jerusalem mwishoni mwa mwaka ujao. Bwana Pence ameliambia bunge la Israel kuwa ilikuwa ni heshima kwake kuwa katika mji mkuu wa Israel, wakati sasa Marekani inautambua mji wa Jerusalem kama mji mkuu kufuatia mabadiliko ya sera yaliyofanywa na Rais Donald Trump. Na nyota wa zamani wa kandanda duniani George Weah ameapishwa kuwa rais wa Liberia katika mji mkuu wa Monrovia. Katika hotuba yake kwenye uwanja wa michezo mjini Monrovia, Weah mwenye umri wa miaka 51 amewashukuru hususan wanawake na vijana kwa kumuunga mkono katika kampeni yake. Amesema mahitaji yao yatapewa kipaumbele katika urais wake. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Huenda ikawa mechi muhimu zaidi maishani mwake. Amepokea pasi kutoka kwa aliyekuwa kiongozi wa kwanza wa kike aliyechaguliwa barani Afrika. Sasa ni kiongozi wa kwanza barani aliyekuwa mchezaji wa soka. Matarajio ni ya juu, lakini wanaomuunga mkono wana imani kwake.
Najua anatujali sisi watu maskini, ndio sababu niko hapa. Najua kwamba atatufaa zaidi. Nina furaha sana, kwani nimekuwa nikimuunga mkono tangu mwaka 2014.
George Weah alijijengea sifa zake akiwa Ulaya katika miaka ya 80. Wakati huo Liberia ilikabiliwa na miaka 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Weah ameapishwa kama rais wa 24 wa Liberia. Wanaomuunga mkono wanatumaini kwamba mafanikio yake katika kandanda yataweza kufika katika uongozi wake.
Ninaamini kuwa njia bora zaidi ya kupunguza umaskini na kupunguza wigo kati ya tajiri na maskini ni kuhakikisha kuwa rasilimali ya kitaifa haifyonzwi na watu binafsi.
Kuapishwa kwa Weah kunaadhimisha shughuli ya kwanza ya amani ya kupokezana uongozi nchini humo kwa zaidi ya miaka 70. Aliwapa ari sana wachezaji uwanjani. Sasa kuna shinikizo kubwa la kufanya vivyo hivyo katika siasa. Beryl Wambani, BBC.
Na tuungane sasa na Jenerali Ulimwengu akiwa jijini Dar es Salaam kupata uchambuzi zaidi kuhusiana na urais wa George Weah. Karibu sana Jenerali. Matumaini ni makubwa sana kwa George Weah, kweli ataweza kufanikisha?
Asante Salim. Nadhani anaungwa mkono na watu wengi sana Liberia. Huyu ni mtu ambaye anafahamika sana kutokana na uchezaji wake Na amejaribu kuwa kiongozi wa Liberia kwa muda sasa. Alijaribu mara ya kwanza kuwa makamu wa rais, hakuweza. Mara ya mwisho alijaribu kuwa rais akashindwa na huyu mama aliondoka Sirleaf. Nadhani ana kuungwa mkono konako George Weah ni hazina kubwa sana kwake yeye kuweza kuitumia na kuleta maendeleo na kuwaongoza wa Liberia.
Kabisa. Watu wengi hasa vijana ambao walimpigia kura wanafananisha utawala wake na uchezaji wake, na hasa utakumbuka lile goli la mwaka 96 akichezea AC Milan na Verona, akatoka kutoka goli lake na kukimbia peke yake na kwenda kufunga. Wanafikiri ataweza kufanya hivyo katika urais na kufanya kila kitu mwenyewe?
Hilo goli haliwezi kurudiwa katika siasa. Katika siasa sio umahiri wa mtu mmoja, inabidi kuunganisha nguvu za watu wengi. Nadhani analijua hilo George Weah kwamba lazima aunganishe nguvu za watu wengi ili waweze kufunga magoli kwa pamoja, sio masuala ya solo effort kwamba unatoka goli lako mpaka goli la adui na unafunga goli. Itabidi kuleta nguvu zote za wa Liberia, kuwaunganisha wanawake, vijana na wafanyakazi na wakulima ili kuleta maendeleo ya kiuchumi ambayo ni kazi kubwa sana, lakini mimi nadhani kwamba George Weah anao uwezo mkubwa sana wa kujua nchi yake kwa sababu ameitumikia kabla hajawa rais.
Kabisa.
Amekuwa ni balozi wa UNICEF, wa Goodwill Ambassador, na amefanya kazi kuwahamasisha wale vijana walikuwa wakipigana, watoto wale walikuwa wakipigana wakati wa vita iliyodumu kwa muda wa miaka 14. Kwa hiyo anaielewa vizuri sana Liberia na ni mtu ambaye hakati tamaa. Alivyoambiwa kwamba hajasoma akaenda shule. Sasa ni mtu wa ajabu sana huyu.
Akaenda kupiga.
Akiwa uzeeni akasema nitakwenda kusoma, na akarudi akasema nimeshasoma sasa, nipeni hiyo kazi ambayo nakuombeni mnipe ili niwatumikie. Nadhani mtu ambaye ana determination, ana ujasiri mkubwa sana.
Sawa, alienda akapiga degree yake ya biashara. Tukiangalia rais ambaye anaondoka madarakani Ellen Johnson Sirleaf, ana uzoefu mkubwa sana, amefanya kazi katika mashirika makubwa ya kimataifa, lakini hakuweza kutatua kila tatizo la Liberia.
Naam. Ndio.
Ana kazi kubwa kiasi gani?
Matatizo ya Liberia ni mengi, ni makubwa, ni mazito na ni ya kihistoria. George Weah inabidi aungane na wenzake, aunganishe nguvu za Liberia wote kuleta mwafaka wa jinsi watakavyotatua haya matatizo. Sio yeye atakayetatua, lakini yeye anaweza kuwa ndio chachu ya kuleta wa Liberia wakawa pamoja, na katika umahiri ambao nadhani ameonyesha katika kipindi hiki ambacho alikuwa anatafuta uongozi, anaweza kafanikiwa. Ingawaje kazi yake ni kubwa sana, lakini penye kazi kubwa ndio kwenye mafanikio makubwa vile vile.
Asante sana Jenerali Ulimwengu ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: bunge la Senate nchini Marekani hatimaye limeafikiana juu ya bajeti katika makubaliano ya muda mfupi kuziruhusu kazi za serikali kuendelea. Nyota wa zamani wa kandanda duniani George Weah ameapishwa kuwa rais wa Liberia. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makasisi 10 wa kanisa Katoliki na zaidi ya watu 200 wamekamatwa mjini Kinshasa wakati vikosi vya usalama vilipoimarisha msako wa waandamanaji wanaopinga serikali. Siku ya Jumapili, Umoja wa Mataifa unasema watu 6 waliuawa kutokana na makabiliano hayo. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi na risasi za moto kutawanya waandamanaji wanaomtaka Rais Joseph Kabila aachie madaraka. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye mitaa ya mji mkuu wa DRC, Kinshasa, siku ya asubuhi ya Jumapili, na matokeo yake baada ya maandamano. Walioshuhudia wanasema binti huyu wa miaka 16 alipigwa risasi na kufa nje ya kanisa katika mji mkuu Kinshasa.
Avec les armes à feu, il y avait aussi des soldats. Alors, ils ont tiré on a tiré au moins 5 balles.
Pamoja na silaha za moto kulikuwa pia na wanajeshi. Walifyatua takribani risasi 5.
Parmi les 5, il y avait au moins la grande sœur qui était là, elle a perdu beaucoup de sang.
Dada yangu mkubwa alipoteza damu nyingi.
Alors on devait, donc même nous, on était là, donc on ne pouvait rien faire.
Sisi pia tulikuwepo huko, tulishindwa tufanye nini?
Umoja wa Mataifa unasema watu 49 walijeruhiwa na jumla ya watu 6 waliuawa baada ya vikosi vya usalama kuwafyatulia watu risasi za moto na mabomu ya kutoa machozi kutawanya umati. Lakini serikali inakanusha haya. Maafisa wanasema watu wawili waliuawa na polisi 9 walijeruhiwa. Licha ya serikali kupiga marufuku maandamano, waandamanaji waliandamana Jumapili asubuhi wakisindikizwa na makasisi wa Kikatoliki.
Walikuwa wakimtaka rais wao kuachia madaraka. Rais Kabila alitarajiwa kujiuzulu zaidi ya mwaka mmoja uliopita baada ya kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa nchini humo kusaidia mazungumzo na kufikia makubaliano na rais. Lakini uchaguzi umecheleweshwa hadi mwishoni mwa mwaka huu Disemba 2018.
Watu wa Kongo wamedhamiria kweli. Tumechoka. Tunahitaji uchaguzi, uchaguzi wenyewe halisi.
Kabila anatakiwa kuondolewa katika nchi hii. Kabila hataki tena kuheshimu sheria. Kabila hataki kuheshimu makubaliano. Kabila hataki tena kuheshimu katiba.
Kanisa Katoliki linabakia kuwa sauti muhimu ya upinzani. Mwezi Disemba liliitisha maandamano yaliyosababisha vifo vya takriban watu 6. Sasa Papa Francis ametoa wito kuwe na amani.
Hebu tutafakari kuhusu Kongo sasa, kutokea kwenye medani hii na watu hawa vijana. Na uomba utawala, wale wanaohusika na kila mmoja katika nchi hiyo nzuri, kuongeza juhudi na kazi zaidi kuepuka kila aina ya ghasia.
Lakini hali bado ni tete nchini humu baada ya watu kadhaa kukamatwa wakati wa maandamano. Na ingawa uchaguzi bado umepangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka, harakati za serikali mwishoni mwa wiki zimewafanya watu wengi kukosa imani ikiwa uchaguzi mpya kweli utafanyika. Zawadi Machibya, BBC.
Na baadaye kidogo leo kazi mboga kwa Liverpool wanapotafuta kupanda hadi nafasi ya tatu katika ligi kuu ya England, lakini Swansea nao hawataki kurudia yaliyotokea wakati wa Christmas. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo ikiwemo uhamisho wa Alexis Sanchez kutoka Arsenal kwenda Man United. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa habari za michezo, tuende kwake Dayo Yusuf. Dayo.
Naam, Salim, karibu sana. Hatimaye imekuwepo sasa, ni rasmi, Alexis Sanchez ni mchezaji wa Manchester United. Mchezaji huyo kutoka Chile amekamilisha uhamisho wake kutoka Arsenal na kumaliza miaka 4 aliyochezea Gunners. Henrikh Mkhitaryan anachukua nafasi yake ikiwa ni katika makubaliano ya klabu hizo mbili. Japo maelezo kamili ya mkataba huo bado hazijatolewa, inaaminiwa Sanchez atakuwa mchezaji anayepokea mshahara mkubwa zaidi katika ligi kuu ya England, ikiwa inakisiwa kufikia pauni nusu milioni kwa wiki. Katika mtandao wetu bbcswahili.com utapata habari zaidi. Lakini sasa Real Madrid wamejirejesha miongoni mwa nne bora katika ligi ya Uhispania, ligi kwa kuifanyisha klabu ya chini ya La Coruña 7-1. Cristiano Ronaldo hatimaye aliweza kumaliza ukame wa magoli msimu huu kwa mabao mawili ya kipekee. Ronaldo alikuwa amefunga mabao 4 pekee ligi kabla ya kukutana Jumapili na wanaokokota mkia Deportivo, lakini akafanikiwa kuipatia Real bao la 5 na ya 6 na kuwezesha klabu hiyo kurudi nafasi yao ya klabu bingwa Ulaya. Awali Villarreal walipata kuota joto la kujipumbaza katika nne bora siku ya Jumamosi walipoicharaza Levante baada ya kuwa waliwalaza hao Real awali wiki iliyopita. Ushindi huo sasa unaweka Real Madrid pointi 5 nyuma ya Valencia na pointi 16 nyuma ya viongozi Barcelona, huku nafasi ya pili ikishikiliwa japo kwa sasa tu na Atletico Madrid. Zinedine ambaye alikuwa ameshaanza kuingiwa na wasiwasi aelezea kuridhishwa kwake.
No sé si ha cambiado mucho el resultado, por supuesto. Yo creo
Sidhani kama kuna kikubwa kilichobadilika, matokeo pekee. Nadhani tofauti iko hapo kwa kuwa tulikuwa tunacheza vizuri sana dhidi ya Real na hata leo tulifanya hivyo hivyo tulipokuwa tunavuta mkia 1-0. Tulijitahidi zaidi na kufikiria hatua zetu. Tulifikiria sana juu ya mechi hiyo, tukaweza kusawazisha. Ninafurahi sana, hicho ndicho tulikuwa tunakosa na tulihitaji sana ushindi wa aina hii. Tunahitaji magoli mengi zaidi.
marcando goles y bueno, y contentos.
Bingwa namba 6 wa dunia Novak Djokovic alilazimika kuondoka mashindano ya Australia Open katika duru ya 4 baada ya kutolewa kijasho na Chung Hyeon aliyepata ushindi wa seti 3 za 7-6, 7-5 na 7-6. Chung wa miaka 21 ambaye anaorodheshwa nambari ya 58 duniani alionyesha ushupavu wake huku akiziba kila pengo aliyotafuta Djokovic Japo kwa muda alionekana akipapasa papasa mkono wake kutokana na maumivu. Aliweza kusawazisha, lakini Chung akampiku kwa ustadi. Alivuka kushika uongozi katika seti ya pili kwa 4-1. Seti ya tatu pia Djokovic alijikomboa, lakini ikamponyoka tena alipopiga neti baada ya Chung kuonyesha ukali zaidi katika ulinzi. Chung alionekana bado yumo imara katika mechi iliyomtoa jasho Djokovic. Chung sasa anakutana na Marekani asiyeorodheshwa Tennys Sandgren kutafuta nafasi katika nusu fainali. Naam, mlinzi wa Liverpool Virgil van Dijk anatarajiwa leo kuanzisha mechi yake ya kwanza katika ligi kuu ya England baada ya kuondoa hofu ya jeraha la mguu. Mshambuliaji huyo Mo Salah pia anasemekana kupona maradhi yake, lakini kapteni Jordan Henderson huenda akakosekana mechi hii. Swansea wao wanamrejesha Kyle Naughton baada ya marufuku ya mechi tatu aliyotumika baada ya Tammy Abraham kutoa faa, kwani ako na jeraha bado la tumbo. Liverpool walianza vyema maisha bila Philippe Coutinho kwa kupata ushindi mkubwa zaidi kwao. Walikuwa timu ya kwanza kuicharaza Man City na kuvunja kiburi chao cha mfululizo wa ushindi katika ligi kuu ya England. Kumbuka fedheha yao walipokutana siku ya Boxing Day, Swansea walipigwa 5-0 na Liverpool. Itabidi tukomea hapo kwa michezo, basi turudi kwako Salim. Paundi milioni 5 bwana, paundi 500,000 hizo kwa wiki.
Asante. 500,000 kwa wiki. Sio mbaya, sio mbaya.
Sijui wengine tutafanya nini.
Mchezaji wa miaka 29, mkataba pengine wa miaka 4, sio tamsukuma na tungependa kusikia.
Nitamsukuma sukuma kidogo. Na Mkhitaryan sijui kama huko naye atakuja kuleta kutufaa ama itakuwa vipi.
Yuko London, tunamsikilizia kama atasaini na yeye. Asante sana Dayo Yusuf. Habari zozote kuhusiana na uhamisho utazipata basi kwenye bbcswahili.com na pia ukitembelea kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Tusome ujumbe wako sasa kuhusiana na George Weah kutangazwa kuapishwa kuwa rais hii leo. Ujumbe wake Deo Liamuya. Asante sana Deo. Unasema tuige mfano wa demokrasia ya kweli kwa mtu anayempenda na amechaguliwa kwa dhati bila vitisho vya dola na nguvu yoyote. Suli Junior Smith yeye ametuandikia kutoka Abu Dhabi. Asante sana Suli. Unasema unamkumbuka George Weah aliwahi kwenda Zanzibar na akafungua kiwanja cha maji kile cha Drop of Zanzibar. George Maino unasema hongera sana Somo. Ila nakuomba muda wako ukiisha waachie wengine kwa amani, uilinde heshima yako. Asante sana vile vile. Martin Nyalusi umeniandikia kwenye Twitter yangu hapa, unasema unampongeza sana George Weah, hali kadhalika wa kwetu pazuri na vile vile Mgejwa Junior. Asante sana kwa tweet zenu. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Matangazo haya utayapata muda wa saa 1 kutoka hivi sasa katika tovuti yetu, lakini Facebook tupo hapo na like na kupata taarifa mbalimbali na dondoo za habari. Naam, kwa muktasari tu kabla tujaondoka ni kwamba bunge la Senate nchini Marekani hatimaye limeafikiana juu ya bajeti katika makubaliano ya muda mfupi kuziruhusu kazi za serikali kuendelea kama kawaida. Naam, na hatimaye kila mwaka mwezi kama huu nchini Uturuki kunakuwa na michuano ya mieleka ya ngamia. Utamaduni huu ulianza karibu miaka 2000 iliyopita. Ngamia hufundishwa jinsi ya kucheza mieleka na wa kwanza kuangushwa anakuwa amepoteza mchezo huo. Watalii wengi wanakwenda. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu,
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho. Masalam.
na mimi wananiita Kipusa. Oh, paswa kichwa. Usiku mwema, alamsiki.